Nimekuwa chokora pale chini akato, nimekula kula vitu pale chini na ninaelewa hata masomo pia nimesoma, hata bunge nimesimama Tottenham kule London nikatolewa, manake ile list ilikuwa hivi, unajua kwa unakuwa ni eliminated na list, majina ya baba yako ukiwa miaka 18 mpaka saa hizi tuelezee ulifanya nini. Ah, ile kitu ilikuwa ngumu ni umewahi kufungwa. Ai, sasa hiyo utajibu if yes, can you explain? Niliwacha hiyo kwanza, nikaendelea na mbele. Uko na watoto eh? Wanaitwa nani? Eh, bibi eh. Marriage certificate pia nikasema hiyo iongelewe. Sasa watu wa Labour Party primaries wakaniambia you are potentially polygamous. Nikauliza, what do you mean? Wanasema vile huna marriage certificate unaweza kuoa bibi ingine, kwa hivyo hatukupatii. Wakanitupa nje, otherwise ningekuwa member of parliament wa Tottenham after Bernie Grant's death. Mimi nilianza siasa zamani na siasa nimepiga na Museveni, siasa nimepiga na ile siasa ya mapinduzi Kiafrika. Nimepindua nchi fulani, mainchi fulani kule, nikisaidia hao watoe mambo hiyo, mnaelewa? Kwa hivyo hapa hatutaki wale watu waliokuwako, mkiwaona mkiwa wadogo, ndio huyo. Ukifungua TV ni yeye, ukienda shule ni yeye, ukienda bila kwanza, wacha baba huyo, baba hatuwezi kushika baba. Nataka nimee masikio ikienda huku na mboro iende huku baba. Kwa hivyo hao watu wengine wamekula wakati wa Moi, wamekula wakati wa Kibaki, wamekula wakati wa Jomo Kenyatta na wanaendelea kukula. Hao watu wote wapewe red card, waende wapi? Wasiongee ama wataongea? Umesikia ama mjasikia? Watu wa Jakaranda, mimi ningependa hivi, naona mti umekatwa. Hiyo miti kukatwa, mkojolee usiku. Mwenye kukata hiyo miti akufe. Wanaume wa Jakaranda usiku wa manane, unasikia? Kujeni tu mkojoe kwa hiyo miti.